Mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando amekuja na mbinu mpya ya ufungaji wa kamera za CCTV katika baadhi ya maeneo ya barabara katika wilaya hiyo ili kukabiliana na madereva wakorofi wanaotanua na kusababisha msongamano wa magari hasa nyakati za asubuhi na jioni. Tujiunge na mwanahabari wetu Hamisi Suleiman kwa taarifa zaidi.
Mimi nimesimama, mtu ametanua, unamwambia umetanua, anakuuliza bwana wewe toka mimi nipite. Sasa bahati nzuri hakujua hata naongea na nani, kwa sababu nilikuwa nimevaa kofia na mimi ndio nilikuwa nimesimama barabarani pale Goba. Kwa wale wote Goba mliokuwa mnatanua, mjue mliokuwa mnamjibu na kumpigia mahoni ni mkuu wa wilaya.
Akizungumza na waandishi wa habari, Msando amesema ameshuhudia baadhi ya madereva wakifanya vitendo vya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani kwa makusudi na kusababisha msongamano wa magari na kuleta adha kwa madereva wengine wanaotumia barabara hizo.
Kuna madereva ambao wanadhani wao wana haki ya kuwahi kuliko wengine, na hii kusababisha kutanua bila sababu yoyote kwenye barabara ambayo ni ya njia moja au njia mbili. Hili nimeliona kule Goba, watu wanatoka barabara ya Makongo. Nimeliona hapa maeneo ya Mbezi na nimeona pale Tandale. Kwa hiyo sasa nataka wapate huu ujumbe vizuri sana. Yoyote utakayethubutu kutanua kwenye barabara ndani ya wilaya ya Ubungo, sidhani kama utarudia tena kutanua, kwa sababu nimewaelekeza ma OCD na maditio wao, tutafanya zoezi lisiloisha la kudhibiti watu wanaotanua kizembe kwenye barabara. Tena watu hawa wanaotanua wengine ni maofisa, wengine wanajidai ni watumishi wa serikali, wengine hata labda unaweza kutata ni viongozi.
Amesema kutokana na ukorofi wa baadhi ya madereva amekuja na mpango wa kufunga vifaa vya kisasa vya kamera za CCTV ambazo zinakwenda kuwanasa wote wanaokwenda kinyume na sheria za matumizi za barabara.
Tunaenda kufunga kamera hapa sasa hivi. Nina kamera 5 za kisasa kabisa kama mnavyoziona hizi. Hii ni 360, inatumia 4G. Tumeshaweka laini za simu, tumeshaweka bando, zinatumia sola, hazihitaji umeme. Kwa maana yake naweza kuiweka popote na nikakunasa wewe unayetanua bila sababu ya msingi. Haihitaji umeme, wala sina haja ya kukwambia naenda kufunga wapi. Lakini hiyo barabara ya Makongo, barabara ya Mbezi na pale Tandale pale katikati, wanaotokea maeneo ya Mwananyamala wanakuja pale, ole wako sasa ukatanua. Tutakuchapa faini ambayo kila ukikumbuka hutarudia tena kutanua.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Jumuiya ya Maridhiano na Amani kushirikiana na wizara, taasisi na idara mbalimbali za serikali imeandaa matembezi maalum ya amani yenye lengo la kuhamasisha umoja na amani ya nchi kuelekea uchaguzi mkuu.